Ni Celeb Africa TV, moja kati ya story ambayo imetrendi sana kupitia mitandao ya kijamii. As you know that msanii Alikiba siku ya jana aliwasili nchini Kenya 254 kwa ajili ya tamasha lake la Only One King ambalo linatarajiwa kufanyika Naivasha, ambapo alipokewa na waandishi wa habari na akazungumza vitu vingi sana. Moja kati ya kitu ambacho kikaleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii ni pale ambapo waandishi hao wa habari walimuuliza kuhusiana yeye na ukaribu wake na msanii Harmonize kutoka Tanzania. Alikiba akajibu vitu vingi na kimojawapo akasema kwamba sio rafiki yake. Lakini pia waandishi hao walipata nafasi ya kumuuliza maswali mengine ambapo pia waliuliza kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu hivi juzi kati alifungua kampuni yake ya kubashiri maarufu kama betting, ambapo hivi karibuni tunategemea anaenda kuifanyia launching, na wengi wakamwambia tutegemee kwamba kuona Alikiba siku moja na yeye atafungua kampuni hiyo ya kubashiri. Haya ndo majibu ya msanii Alikiba ambayo aliyajibu baada ya waandishi wa habari kumuuliza maswali kuhusiana na Harmonize, lakini pia kuhusiana na Diamond Platnumz.
Ratiba tu zimekuja zimehappen hivyo na imekuwa tu imetokea tu suddenly yani, lakini pia nilitamani pia nifunge mwaka na Watanzania vile vile. Yes. Other question?
Okay, we'll be having a presser tomorrow. So in case you have any other questions, please come to the press conference.
Okay.
Thank you. See you tomorrow.
No, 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 bado.
Bado basi
Hatujaridhika sisi, hatujaridhika.
Nani ana swali?
sema basi.
Nani ana swali?
Haya, ningependa kuchukua hii fursa maybe kuuliza hii swali. Tumeona album yako ya Only King ilifanya vizuri sana.
Only one king.
Only One King ilifanya vizuri sana. Kina Nyashinski, kina Antona ni Khaligraph Jones, tumeona Sauti Sol.
Yes. Yes.
Maybe unaweza tueleza nini? Ulitarajia kupata views mingi ama kuweza kupata
Kupata nini?
reception nzuri kutokana na album yako kuwashirikisha Wakenya?
Napenda mziki wa Kenya. Nilisema before, napenda mziki wa Kenya na hii album tumeifanya Pan Africa, lakini pia sikutaka wasanii wa Kenya wakose katika album yangu kwa sababu it's my second home. Na vile vile nimefurahishwa sana na kazi walizofanya wasanii wa Kenya. Kiukweli mziki wa Kenya kuna kipindi fulani ulikuwa juu afu uka drop, lakini sasa hivi umeanza kuja juu. That's why umeona nimeona na mimi ni support kama mwana East African. That's the reason.
King, kuna swali hapa, na swali hapa.
King Kiba,
You are a king. Wacha tuseme wewe ni mfalme already.
Thank you.
Na kwenye muziki hapa Kenya, hivi majuzi tumeona kuna msanii anaitwa Diana B. Sijui kama unamfahamu Diana B.
Diana.
Ameachilia wimbo safi sana, within 3 days akapata 1.2 million.
Atakuwa mzuri sana huyo. Within 3 days amepata 1.3.
Yeah, million views.
Oh, mashallah. Eh?
Unamfahamu?
Lazima naweza nikawa nimesikia mziki wake, unajua kumfahamu tofauti na kusikiza mziki. Mziki unafika mbali.
Ni mkewe Bahati.
Ah, basi Bahati atakuwa na bahati sana. Bahati amebahatika. Nitamfollow, nitamwangalia, nitamfuata nimwangalie, nitafu ndo nitasema labda kesho kwenye press conference nitawaambia mziki wake uko vipi.
Aha.
Niruhusu kuongeza.
King Kiba,
Okay.
Oh, King Kiba, naitwa Dona hapa hivi.
I don't know.
Tumekuwa na issue ya msanii mmoja ambaye amekuwa akisukuma sana play Kenyan music 75%. Sijui kama iliweza kuwafikia Tanzania, na nyinyi mnaonaje suala hilo la play Kenyan music from you being international?
Wa play Kenyan music 75% hapa Kenya, sio?
Ndio.
Alafu Tanzania, East African music inakuwa oh, okay.
Wanagawa hiyo 25% ambayo imebaki.
Yes, ni vizuri kuwa mzalendo naweza kusema, lakini we East Africans si hatuchagui mziki kama ni mzuri tuna play tu kule Tanzania. Hakuna kusema kwamba tu play labda Kenyan music for some percent na nini, lakini hapana, sisi huwa tuna play anytime, yani mziki ukiona huo mziki umefanya vizuri, unajua Otile anafanya vizuri kule Tanzania, Nyash sasa hivi ametoa ngoma yake ile proper inafanya vizuri.
Kabisa.
Wasanii wengi tu kina Khaligraph, Sauti Sol pia wanafanya vizuri. Huwa hatuchagui, huwa tuna play tu mziki. Lakini sasa sijaelewa kwa sababu gani huyo msanii amesema play Kenyan music 75, yeah?
75%.
Kama naweza kukujibu, alisema hivyo manake unapata miziki mingi ambayo inachezwa huku Kenya ni miziki ya Kitanzania na miziki ya Kinigeria.
Yeah. Nigeria.
Kwa hivyo Wakenya hawapati kuchipuka, wale Wakenya ambao wanachipuka hawawezi kuinuka, manake miziki nyingi ambayo inachezwa ni Tanzania na Nigeria, na kule Nigeria miziki ambayo inachezwa ni yao, kule Tanzania miziki ambayo inachezwa ni yao. Ndio manake alileta hilo swala, ndio miziki yenyu ndio.
Ni yetu. Kiukweli labda nilisema mwanzo kwamba sijaelewa ni kwa sababu gani, lakini mziki mzuri huwa unajionyesha. Mziki ni kuna spirit, kuna kitu kama spirit iko ndani ya mziki. Ni lazima tu watu wataplay, kama hata uwe mzuri vipi, lazima in that 7 hiyo 25%, hata ukisema labda uplay labda Kenyan music percent, labda kuna mziki labda kutoka nje, labda let's say mziki tu mzuri tu utachezwa tu huo mziki kwa sababu watu wataupenda.
Okay.
So mimi ningependa tu kuambia ni vizuri, yes, hajakosea, ni acha kwanza mziki wa Kenya kidogo uje juu na nini, lakini kiukweli usiweke hiyo barrier na nini ya the percents. Haipendezi kwa sababu mziki ni mziki tu, hauna language barriers, hauna you cannot, yani mtu atapenda mwingine hata umwambie vipi, kwa sababu mziki yani itself yani kama ni spirit fulani hivi. Yeah.
Alikiba, naomba unipatie ruhusa niongeze maswali mbili. Kwanza tumeona msanii wa karibu rafiki yako Harmonize mtafanya naye show, na hivi majuzi aliweza kutoka na kuweka mambo wazi, kufichua siri. Na wewe kama rafiki yako wa karibu unaweza kuiona kama ilikuwa sawa, aliweza kuifanya sawa ama ilikuwa kosa? Swali la pili, wewe ni mwana okay.
Na nitajibu la kwanza kwanza. Sio rafiki yangu wa karibu.
Tumeona akisukuma kazi zako.
Wala hata sio rafiki yangu. Mimi Harmonize nishakutana naye mara moja tu. Na sidhani kama nishai kuzungumza naye. Lakini vile vile nisingependa kumzungumzia kwa sababu hatuna mazoea. Yeye ni msanii mwenzangu. Msanii mwenzangu Mtanzania ambaye anawakilisha vizuri tu. Ni hivyo.
Swali la pili, wewe ni mwanabiashara, najua umewekeza biashara zako, muziki ni biashara. Juzi tumeona Diamond ametoa Wasafi Bet yake, tunaweza tarajia pia Kings Bet?
Unfortunately, dini yangu hairuhusu. Sasa sijajua dini ya Diamond.
Usisahau kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV. Mimi naitwa Official Mariam ambaye na make sure anakupa trending story ndani na nje ya Tanzania ambazo zinakuwa zimemake headline kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii.